Ni kishindo cha mwisho katika jimbo la Misungwi ambapo wakazi wa jimbo hilo wamejitokeza kwa wingi kushiriki mkutano wa kufunga kampeni za Chama cha Mapinduzi, ambapo mgeni rasmi alikuwa Daktari Angeline Mabula, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Katika mkutano huo uliofurika shamra shamra na nderemo, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuvuna wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani, na sasa aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha wilaya ya Misungwi Bwana Jovin Thomas anakabidhi kadi yake ya Chadema kwa Daktari Angeline Mabula na kuwa mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Tunapokea kadi za viongozi waandamizi wa chama cha Chadema, tena kundi la vijana, kundi ambalo ni moto moto, ambalo linahimiza maandamano. Wao wamesema hawataki maandamano, wanataka maendeleo. Mungu awabariki sana. Taratibu zingine za kumpokea na kumpa kadi kutegemeana na tawi atakalokuwa, basi zitakamilishwa chini ya kamati ya siasa husika. CCM oye! Salimia kwa dakika moja.
Waheshimiwa wana Misungwi, CCM oye! Kwa jina langu naitwa Jovin Thomas Petro, natokea kata moja iko Muleba Uganguzi. Kwa sasa hivi niko Misungwi zaidi ya miaka 5. Nina ndugu zangu wako CCM kule. Nina mama mkubwa yangu anaitwa Anna Tibaijuka yuko CCM kule. Nina baba mkubwa yangu anaitwa Fred Tibengana aliyekuwa kamishna kanda maalum Dar es Salaam. Nimeona nikikaa nikawaza, wakaniambia yani nilipokuwa ni kwamba nimepotea. Ni sawasawa na lile libeskeli la kunolea pango naendesha ila halitoki pale. Mheshimiwa, nilikuwa na mambo mengi ya kuongea kwa sababu hii waga inaitwa mashine ya kusaga.
Haya yanayosemwa ya maandamano, ya uvunjifu wa amani, ndugu zangu, wale waliokuwa kule kwenye uchochezi wengi wameshatoroka na kurudi CCM. Uongo kweli? Tumemwona Wenje yuko anatembea huko na Mama Samia katika mikutano. Tumemwona nani yule aliyekuwa katibu wa Chadema mkoa, Mkobe, alirudisha pale kadi mbele ya Mama Samia. Tumemwona leo katibu wa Bavicha wa kanda. Wale wote ni viongozi waandamizi katika chama kile, wana akili timamu. Kwa nini wametoroka na kuja CCM? Kwa sababu wamejua hakuna namna nyingine yoyote ambayo wanaweza wakachukua nchi hii kwa kuzungusha ngumi namna hii, lakini hakuna namna nyingine yoyote wanaweza kuja kukushawishi wewe. Walikuwemo bungeni mle, walikuwa wanapewa ruzuku. Leo hata mtu mmoja atoke ameonyesha kuna choo kilijengwa na ruzuku ya Chadema, aseme iko wapi? CCM oye! Haipo. Wamekula ruzuku, hakuna walichofanya. Kwa hiyo wameona aibu, hawawezi kuja kuomba kura, wana lipi la kusema? Yaliyofuatia tu ni kuweka mpira kwa pani na kuondoka na kutaka kuhamasisha maandamano. Nachotaka kuambia, hakuna maandamano, hakuna lolote. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya urais, amani ameshaiweka sawa, viongozi wote wako vizuri. Watu wataamka asubuhi tarehe 29 watakwenda kupiga kura na watarudi nyumbani, watatulia. Saa 12 yena yena inaanzia kwa Mganyizi, inakuja kwa Bugota, alafu tunamalizia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Dr. Angeline Mabula anaendelea kuwakumbusha wakazi wa Misungwi namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi ya Tanzania kwa kutoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza nchini na baadhi ya mataifa kuja kujifunza Tanzania, huku akiwataka wanaojenga wasiwasi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuondoa wasiwasi huo kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamama shupavu, jasiri na makini.
Mama Samia katika kujenga uchumi wa Mtanzania amefungua Tanzania hii, Amefungua milango kwa wawekezaji, ni mwanadiplomasia mzuri, watu wanakuja kujifunza nchi hii. Kuna msemaji mmoja amezungumza habari ya watu kuja kujifunza hapa, wanatoka mataifa mengine kuja kujifunza. Amewezaje mwanamke huyu? Lakini niwakumbushe, wote ni mashahidi. Dr. Samia hatujampigia kura. Kuna aliyepiga kura ya rais? Hakuna hata mmoja aliyempigia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu ambaye alitaka iwe, akamchukua Dr. John Pombe Magufuli ambaye Mama Samia alikuwa mshauri wake wa karibu kwa maana ya makamu wa rais. Alimwacha na miradi ya kimkakati mikubwa sana. Watanzania tulihuzunika, tukaanza kusema ameondoka huyu, miradi itakufa. Kuna mradi umekufa hata mmoja? Umekufa hata mmoja? Ameweza hayo akiwa hajapigiwa kura kwenye boksi. Miaka 4.5 alioongoza taifa hili, amefanya maajabu ambayo hayakutegemewa na wengi walibeza. Sasa hivi hata waliokuwa wanabeza wanashindwa tu kumsemesha kwa kumwangalia kwamba kumpongeza, lakini wakiwa pembeni wanasema hiyo rekemere na yadugije CCM oye! Chikwele chikwele kwa Samia chikwele, chikwele cha Samia chikwele, chikwele cha Salvatore chikwele, chikwele cha Mganyizi chikwele. Kama ameweza kuyafanya hayo akiwa hajawekewa kura kwenye boksi kwa kupigiwa kura na sisi, tukimpigia kura atashindwa? CCM oye! Tunataka kuweka historia, na mimi nataka kuambia vijana ambao ndio wamefikisha miaka 18 kwa sasa, hii ndio kumbukumbu yenu kubwa. Hakikisha kijana hupotezi nafasi hiyo, na tujue.
Naye Caroline Masanja, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, anawakumbusha wananchi wa Misungwi kujitokeza kwa wingi Oktoba 29 kuhakikisha ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi.
Mimi naitwa Carolina Masanja, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wetu wa Mwanza. Misungwi oye! Misungwi safi! Hodi Misungwi! Ndugu zangu wana Misungwi, tuko hapa kwenu leo. Ikiwa kwa wana Misungwi wote ninyi, leo ni siku ambapo mnahitimisha kampeni za ubunge na udiwani. Sisi wenzenu nikiongozana na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa tuko jimbo la 8 leo kati ya wilaya 7 za mkoa wetu wa Mwanza. Tuko Misungwi kwenu, jimbo lenye tarafa 4, jimbo lenye kata 27, lenye vijiji 115, lakini vitongoji 723. Misungwi oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Misungwi, hapa kwenu nimekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza ni shukrani, lakini jambo la pili ni ombi kwenu. Wana Misungwi, tunawashukuru sana kwa kipindi chote cha miaka 5 iliyopita. Mlituamini, mkatupa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, mkatupa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka jana tena mmetuamini, mmetupa viongozi wa serikali za vijiji wa Chama cha Mapinduzi. Waweja sana wadogo bana, waweja sana. Mungu awasongolele lubango. Misungwi oye! Ndugu zangu, ombi letu kwenu, tumekuja kuwaomba tena tarehe 29, ikiwa leo zimebaki siku 3, tunaomba mtuamini tena, mtuletee Bogota Misungwi kaka yangu Silveri Lugoja. Tunaomba mtuletee madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na kaka yangu diwani mwenyeji Mganizi. Lakini kubwa kuliko, tunaombeni mtuletee daktari bingwa wa maendeleo, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi sitaki kuyasema mengi. Hapa Misungwi mna mawili tu ya Mama Samia ya rasharasha. Niseme nisiseme? Ale litalaja la ngwanani? Oli malaka nani litalaja lenelo? Niseme nisiseme? SGR vipi? Ndugu zangu wana Misungwi, msifanye makosa. Tarehe 29 ninawaomba kwa dhati ya moyo wangu. Tarehe 29 sisi Chama cha Mapinduzi tunawaomba wananchi wa jimbo la Misungwi, amkeni mapema asubuhi, Mwende mkapige tiki tatu kukichagua Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kuwaletea maendeleo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.